Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Hivi Johnson, unajua ile siku sikupata muda kabisa wa kuzungumza na wewe. Ni kwa nini wale vijana walikuwa wanakukimbiza?
Afadhali ulivyoniwahi, maana nilikuwa natoka. Nilikuwa na shida ya moyo.
Moyo wa mtu mzima au wa mtoto?
Wa mtu mzima.
Anita. Anita.
Be.
Hivi simu yako ina credit?
Yeah.
Naomba uniazime, maana ya kwangu haina credit, afu kuna mtu na shida naye.
Kwa hiyo leo nimekuja na dili ambalo dili nono kupita yote ambayo tunakuletea. Yaani naweza nikasema kwa kifupi hili ni babu kubwa. Na dili lenyewe nahitaji David afe. Brian!
Hey, Angel! Darita!
Anita, sikutegemea kama wewe ungekuwa mnafiki kiasi hicho.
Unamaanisha nini?
Usijifanye kama uelewi. Unaelewa kabisa ninachomaanisha hapa. Kukuweka karibu, kukufanya kuwa mshauri wangu, kufanya kama ndugu yangu. Wewe kweli wafanya hivyo? Kama ulikuwa unamtaka David, ungesema.
Vanessa, yani hapo hayo maneno unaniambia naona mapya kabisa. Sielewi una maana gani? Hebu nieleze nikuelewe.
Acha kuniigizia wewe. Sawa? Usijifanye kama uelewi. Wewe umenipiga picha nikiwa kwa Sam na ukaona haitoshi ukamtumia David. Ulikuwa unamtaka? Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia leo na kuanzia hivi sasa sitaki kukuona, Wala kukusikia ofisini kwangu. Namaanisha utoke saluni kwangu sasa hivi. Nao namaanisha.
Vanessa, sikia nikwambie. Umeenda kulala na Sam ambaye ni bwanangu. Sasa nakwambiaje? Hii vita ulioianzisha bado mbichi. Hii vita itakugharimu. Saluni kwako naondoka, ila hii vita itakugharimu.
Mission complete, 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 mission complete.
Sasa Mudi, wewe kwenye eneo la tukio. Mimi naamini kule ndani kila kitu kitakaa sawa.
Wapi kule? Basi poa. Poa.
Johnson, unajua huyu Angel ana pacha yake? Kwa mujibu wa stori ya mama, pacha yake Angel alipotea akiwa na miaka 8. Chanzo cha kumpoteza pacha yake Angel, mamangu alikuwa anadaiwa pesa na alishindwa kulipa hizo pesa. Hivyo alichukua maamuzi ya kuondoka. Ila wakati anaondoka, yule mtu aliyokuwa akimdai mama pamoja na kundi lake walitukamata na walimpiga sana mama, kiasi kwamba tukawa tunahitaji msaada. Ndipo Maria aliondoka kwenda kuomba msaada. Lakini ilipita muda mrefu sana Maria hakurudi. Kuna msamaria mwema alipita. Yule msamaria akatusaidia na tukaondoka naye. Hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa sisi kumpoteza Maria ambaye ni pacha yake Angel. Na mama alinipa jukumu la kumtafuta Maria, ila alinisisitiza sana nisimjulishe Angel chochote kwamba yeye alikuwa na pacha, yaani nisimwambie chochote.
Lakini nimetafuta mno. Mpaka dakika hii hapa bado sijajua Maria yuko wapi.
Hivi Jones, yule ndugu yako ambaye umesema anafanana na mimi anaitwa nani vile?
Anaitwa Maria.
Ngoja. Umesema una ndugu yako anaitwa Maria na anafanana na Angel?
Ndio, ni kweli. Yule ni mdogo wangu mimi. Na amefanana sana na Angel. Na ndio maana siku ya kwanza nilipomuona nilichanganyikiwa sana. Ngoja nionyeshe. Umeona? Huyo sio ndugu yenu. Huyo ni ndugu yangu mimi.
Hapana Jones. Huyu ni Maria. Huyu ni pacha yake Angel. Na kwa kukuthibitishia hilo, hawa ni mapacha. Wana alama katika masikio yao. Wana vidoti vyeusi nyuma ya masikio yao. Angel, muonyeshe hiyo alama. Muonyeshe hiyo alama iliyoko nyuma ya sikio lako.
Ni kweli Jones, niko na alama nyuma sikio. Unaweza kuiona.
Yaani Maria, tangia juzi nakupigia kelele, hizi nywele ufumue, mbishi kama nini. Sasa mimi nakufumua haraka haraka. Si unajua kesho shule. Kuna malizia hapa chapu chapu, uende huko kasuke bana. Nataka mdogo wangu aende shule na muonekano mzuri. Sio muonekano wa ajabu ajabu.
Ah, kaka mimi nilikuwa naona uvivu, hata hivyo bora hata umeniwazia, nilikuwa nakutegea wewe ujue.
Ah. Ah, mimi si unajua kaka yako lazima nikujali. Si unajua tena furaha yako ndo furaha yangu mimi. Huzuni yako ndo huzuni yangu mimi.
Najua. Ndio maana ninajua tu lazima ungenishikia hata fimbo ili mradi tu niwe sawa kwa ajili ya shule.
We, tena mimi kwa mkali yani nakuchapa wala kurudi na mazilo huko. Nakupiga kweli kweli mafimbo. Toa ya kichwa, ya mgongo, ya mguu.
Wewe ulifaulu ila mimi nitafaulu kaka, usijali nini.
We, mimi nilikuwa na akili nikwambie, nilikuwa na akili shuleni. Na uamini?
Nitamuuliza baba.
Tamuuliza baba, muulize atakwambia. Mimi nilikuwa kwanza kila siku mpaka watu wanaonea wivu yani.
Kweli?
Eh. Kwa hiyo jitahidi uwe kama mimi, uwe wa kwanza darasani, sawa?
Hata kwenye hadithi za baba haupo, basi nitamuuliza aniambie. Ila mimi nitakuwa wa kwanza kukuzidi familia yenu yote.
Atakwambia tu.
Mimi wa kwanza hivi yani. Sababu na malengo makubwa sana kaka.
Hi? Maria. Mbona una alama mimi sina?
Sasa kaka tutafanana alama zote jamani. Labda naye ya kwako unayo. Kumbe mimi mwenyewe hata sijuagi huku nyuma sioni. Ya nafananaje?
Nzuri ya kwako wewe.
Kweli?
Eh. Una kidoti cheusi.
Kumbe ni kidoti?
Eh, kidoti.
Wow. Aya, Mungu kanizawadia. Kama kinapendeza asante Mungu.
Ila mwenye na wivu nataka ningekuwa na mimi kama hicho cha kwenye sikio.
Na wewe sikunakalia wapi?
Ushaza matusi yako ndio mimi sipendagi, sifumu yenyewe kama mimi.
Basi kaka nifumue.
Hata mdogo wangu Maria ana alama kama hiyo nyeusi.
Mission complete, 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 mission complete.
Nakuahidi mdogo wangu, nitampata ndugu yako. Tutampata Maria.
Mission complete, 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 mission complete.
Umefuata nini chumbani kwangu? Hivi nyie watu, kwa nini mnapenda kunifuatilia fuatilia sana?
Ah, Brian. Ina maana mimi unikumbuki? Mimi ni Kiba, Kiba Kibavu.
Kiba? Simfahamu mtu anaitwa Kiba. Mbona unapenda kunisumbua?
Ah, huyu uko serious mwanangu nankataa.
Kwa hiyo nachokiongea hapo wewe ukisikii.
Ah, kwa mwanangu unikumbuki kabisa. Mimi ni Kiba. Muda wote maskani tulikuwepo wote nini? Leo nijui.
Na maanisha mimi sikujui, sikufahamu. Na umefuata nini chumbani kwangu?
Ah.
Sasa sikia. Toka chumbani kwangu. Na angalia nisije nikakufanyia kitu kibaya. Sirudii. Ondoka sasa hivi.
Brian, umekuwaje wewe? Mbona sikuelewi?
Sikia kijana, sitaki kurudia maneno. Nimekwambia nenda nje. Sitaki kulawamiwa na majirani. Toka, mimi sicheki hapa.
Ah, basi basi. Basi. Kwa unikumbuki serious mwana.
Toka!
Shobo zangu bwana.
Yaani watu wengine wanapenda tena kusumbua sana watu.
Shobo zangu.
Nimekwambia uende. Ah.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na
Yajayo kwenye Mission Complete.
Jones, najua ni ngumu, lakini inakubidi ukubaliane na ukweli. Sisi Malia ni ndugu yetu.
Jones, hivi kiliendelea nini nyumbani kwa Rita? Maana mimi nilikuwa chumbani kwa Brian, natoka naona utofauti. Hebu niambie kiliendelea nini?
Ina maana ni bado hutaki kujua ni nani amehusika na mauaji ya mdogo wako?
Kiba, inaniuma sana kwa muda wote huu. Ni kwa nini baba alidanganya? Akaniambia kwamba yule ni mdogo wangu na kumbe sio mdogo wangu.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete.